Basi unaambiwa Mungu aliumba dunia na maajabu yake na mipangilio yake na mihimili, kila kitu alikiumba katika usawa. Kuna wakati tunawauguza ndugu zetu tuliowapenda, wazazi wetu na ndugu zetu wa karibu zaidi, na kuna wakati mwingine pia unakutana na changamoto katika mahusiano. Ukiwa hauna kitu, basi utapitia hali ngumu sana kiasi kwamba hautothaminika na yule unayempenda, ataondoka na kukuacha hali ya kuwa unampenda, kigezo ikiwa ni kukosa maokoto. Na pia kuna wakati mwingine unakuwa ni wakati wa manyanyaso katika kazi. Vile vile pia unaweza ukakutana na binadamu design hii wakakulamba vibao ofisini kwako kama kukuziaki. Na pia kuna muda wa tafakari, ni lazima tutafakari kufikiria yale tuliyoyafanya kwa muda wote wa maisha yetu. Lakini si hayo tu, bado kuna muda unakuwa ni muda wa furaha pale unapokuwa umejipata, yani umetafuta kwa muda mrefu na kisha Mwenyezi Mungu akakujalia, au katika njia zako ulizopita ukafanikiwa kupata maisha, basi ni lazima utafute mtoto mzuri ili uweze kuenjoy naye maisha yako pamoja na kuwasaidia ndugu zako. Je, inakuwaje kama unapata mali alafu unashindwa kuwasaidia ndugu zako? Basi lazima utatupa shaka katika mioyo yetu juu ya mali yako. Ni aje, ni vipi ushindwe kuwasaidia ndugu zako? Bana, huu ni muktasari wa kazi yetu safi kabisa tunayokwenda kuitazama, na mimi hapa wananiita Alifa DJ aka wa kupoa. Unaendelea kusikiliza sauti yangu tamu katika recap hii hapa.
Utaipenda hii.
Siku ya pili jioni, Gerard anamleta UJ mpaka katika chama ikiapa cha kishetani na kumkutanisha na kiongozi mkuu wa iko chama, yani msaidizi wa Lucifer. Yule kiongozi anamuuliza UJ, kijana, ni kitu gani kilichokuleta katika himaya yetu? UJ akasema, nataka utajiri mkuu. Yule kiongozi akamwambia, inawezekana kupata utajiri, lakini utaweza masharti? UJ akajibu ndio. Akaambiwa, inabidi usimame kwa ajili ya kiapo cha damu. UJ akasimama bila ya kuwa na wasiwasi wowote, yupo tayari kufanya chochote. Umaskini ulishamtumbukia nyongo. Kuna kizaga fulani akakitoa yule kiongozi na akachukua damu katika mkono wa UJ kidogo kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya asili pamoja na nguvu ya kishetani. Yule kiongozi akamwambia UJ, tayari umeshakuwa familia wa chama hiki, punde unaenda kuwa tajiri. Itakubidi uende mtaani kwenda kutafuta hela kwa jasho na kisha uje na hizo pesa ili tukutawaze kuwa tajiri rasmi, na ndipo hapo utapokea masharti yote. Akapewa na dawa za kutumia nyumbani kwa ajili ya kusafisha nyota yake. Basi akapita na yale maelekezo kama alivyoelekezwa. Leo yuko sokoni kwa ajili ya kubeba mizigo, anatafuta pesa ya kumwaga jasho ili akaufungue utajiri wake. Baada ya kumaliza mishemishe, anarudi nyumbani na kuendelea kuzitumia zile dawa kama alivyoelekezwa. Kweli nyota iling'aa, huwezi amini ex wake amerudi. Lakini UJ alionyesha msimamo kama mwanaume, akamtimua. We kibwengo, kaa mbali na mimi, toa nuksi zako, tafuta pa kuzipeleka sehemu nyingine. Uso umekushuka, una hata aibu. Utakaponiona mimi uwe kama umeona kituo cha polisi. Matumizi ya dawa yaliendelea. Muda huu alikuwa anakula huku akiwa ameshika mshumaa mkono wa kulia, huku akila kwa mkono wa kushoto. Yote ni sehemu ya kuendelea kutumia zile dawa alizopewa na yule kiongozi. Hatimaye akafanikiwa Mr. UJ. Leo ndo siku ambayo anakabidhiwa utajiri wake kutoka katika kile chama. Walikutana mabepari wote madoni kwa ajili ya kumsikiliza kiongozi ana lipi la kuongea juu ya mwanafamilia mpya. Kiongozi mkuu akasema, UJ, umefanikiwa katika masharti yote ya mwanzo na sasa unaenda kuwa tajiri mkubwa sana kama ulivyotaka, lakini kuna masharti ya kuwazingatia. Haya ni masharti muhimu katika utajiri wako. Sharti la kwanza, hautotakiwa kulala na mwanamke zaidi ya mara moja. Sharti la pili, hautoruhusiwa kumsaidia ndugu yako yoyote katika pesa ulizonazo, yani sio baba, mama, kaka wala mdogo wako au rafiki yako yoyote wa karibu. Hautotakiwa kupinga chochote katika hayo tuliyokuelekeza. Endapo ukipinga, basi utakuwa umesaini kifo chako kwa mikono yako mwenyewe. Jay akasema, kiongozi, siwezi kubadilishiwa masharti. Kiongozi akamwambia, inawezekana, lakini haya niliyokupa ni kulingana na utajiri ulioutaka. Tofauti na hapo, labda uwe unatoa sadaka ya damu ya mtoto mchanga kila baada ya mwezi mmoja. UJ alikubali kuto kuwasaidia ndugu zake kuliko kuingia katika dhambi ya kuua watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Basi Kiongozi akagonga saini kwa ajili ya kufunga agano. Hapa ni maisha ya OJ baada ya miezi miwili kutoka alipokabidhiwa utajiri, jumba la kifahari. Leo wanachama walikuja kumtembelea nyumbani kwake. Haya ndo mambo alikuwa anayataka Mr. OJ. Baada ya washikaji kuondoka, alichukua demu akalala naye mpaka asubuhi, na leo anamtupia kibunda demu usoni na kumwambia haya ni malipo ya kila tulichokifanya, kwa hiyo unaweza ukasepa mama. Mwanamke anaamaki na kusema ina maana ulinichukua kama malaya? Mbona sio makubaliano yetu? Alafu mi sio malaya, nilitegemea ndoa kutoka kwako, ndo maana nikajirahisi. OJ akamwambia ndo maana nimekulipa kibunda cha maana ili tusifuatiliane. Mimi silali na mwanamke zaidi ya mara moja. Kwa hiyo OJ umenichukulia mimi kama chombo cha starehe. Sawa bwana, haina shida. Siku ile ile jioni Mr. OJ anaenda kukutana na mwanadada Zoe. Roho yake yote ipo kwa huyu msichana, lakini mbaya zaidi ni kwamba masharti yanambana namna ya kuishi na huyu mwanamke. Basi alikutana naye wakapiga story mbili tatu, wakala chakula cha jioni na kisha muda kidogo wakaagana, kila mtu akaondoka na safari yake kuelekea nyumbani kwake. Haikuishia hapo tu, asubuhi na mapema mwanadada Zoe alienda moja kwa moja nyumbani kwa OJ. Kifupi ni kwamba Zoe anampenda sana OJ na OJ pia anampenda sana mwanadada Zoe. Yani watoto mjini wanasema Zoe anautaka, lakini OJ anajichomoa betri, maana anajua akiichapa tu basi mahusiano na yule mwanamke itakuwa ndio kwa heri ya kuonana. Mapenzi motomoto hadi vitunguu jikoni walikuwa wanakata wote, lakini wataishi hivi mpaka lini? Kwa kweli ni hatari ya hali ya juu. Huyu binti ni mdogo wake na OJ. Leo amepiga simu ikafanikiwa kupokelewa na OJ. Binti analalamika, kaka, nimekuwa nikikutafuta mara nyingi lakini nashindwa kukupata, hata nikipiga simu yako waga ipokelewi. Mama hali yake ni mbaya kaka, hospitalini wanahitaji pesa, kula yake pia imekuwa ya shida kaka, mimi mwenyewe nimefukuzwa ada shuleni, hatuna hela. Taarifa ile ilimuumiza OJ vibaya mno. Anagundua ya kwamba alifanya kosa kubwa sana kukubali masharti ya yule mganga. Leo ana pesa lakini anashindwa kusaidia ndugu zake. Anamjibu mdogo wake, mdogo wangu, kwa sasa napitia wakati mgumu sana, sina hata pesa kidogo, kama nikipata nitakupigia. Akakata simu. Maskini ya Mungu, huruma kwa hii familia. Lakini upande huu hapa life analoishi OJ ni life expensive sana. Muda huu anamfundisha mchumba namna ya kupiga shot kali katika pool table. Bana, mambo hayo. Muda huo huo hospitali huku ni majanga. Daktari amemfuata mamake na OJ na kumwambia, mbona mpaka sasa hamna mwelekeo wowote ule, haujapata huduma na bado unaendelea kukaa hapa hospitali, ni nani atakayelipa hizo gharama? Maskini ya Mungu, mama analia na kusononeka moyoni. Akasema, daktari, kila unachokiona kuanzia matibabu ya awali hadi sasa, tegemezi langu ni mwanangu, lakini sasa kimepita kipindi kirefu sijamuona, sijui ni kitu gani kimemfika huko. Nasikia tu ya kwamba ana maisha mazuri, ana pesa nyingi, lakini sijui ni kitu gani kinachomfanya ashindwe kufika hospitali. Sifa ya daktari ni kufariji mgonjwa. Akamwambia aendelea kusubiri, nina imani atakuja tu, wewe ni mama yake bwana. Leo bwana OJ akiwa na mpenzi wake Zoe. Leo Zoe bwana anaamua kumtolea uvivu OJ, yani anamwambia leo lazima unipe ninachokitaka, yani anauta. OJ inambidi kutumia akili nyingi, ujanja, kwa sababu huyu manzi anampenda. Endapo tu akifanya naye basi amini ya kwamba mapenzi yatakuwa ndio kwa heri ya kuonana. Miezi kadhaa ilipita, mama akakosa matibabu hospitali, ikabidi wamruhusu aweze kurudi nyumbani, lakini muda wote aliokaa nyumbani ya kukata tamaa dhidi ya mwanae, aliendelea kumpigia simu, lakini OJ alikuwa apokei simu za mama yake. Mama OJ anampigia mtoto wake wa kike na kumpa malalamiko ya kwamba kaka yako nimempigia simu mara kadhaa, lakini hashiki simu yangu, sijui hata nimemkosea nini mtoto wangu, amefikwa na kitu gani? Kwani hali yangu mimi ni mbaya, naweza nikafa muda wote bila kumuona mwanangu, roho yangu inaniuma sana. Mama OJ ugonjwa wake umefika katika stage ya mwisho, na sasa anataka tu hata kusikia sauti ya mwanae ili iwe faraja katika moyo wake. OJ mwenyewe amekuwa hayawani ya mnazo, yani da. Huku leo OJ yuko na Zoe, na leo alikuja kumleta katika saiti ile nyumba ya baba yake, aliweza kuinunua tena na kuirudisha katika himaya yake. Akiwa anatoka katika ile saiti, mpenzi wake wa zamani anamuona, anashangaa, e bana, huyo ni OJ, mbona kama amekuwa mtamu hivi? Ah, e bana, dereva, hebu geuza gari tumfuate yule pale tujue anapokaa ni wapi. Leo akiwa nyumbani OJ, mlango unagongwa, anaenda kufungua, anakutana na yule ex wake amemfuata mpaka nyumbani kwake, anamuuliza umepajuaje hapa, nikusaidie nini? Mwanamke anabaki kuduaa, yani haamini maisha aliyokuwa nayo OJ ni maisha makubwa vibaya mno. Mwanamke anamwambia mimi nilikutabiria tu kwamba utakuja kufanikiwa, mimi nilikuwa nataka maisha kama haya bwana, maisha kitulisti, goddamn it, expensive shit, baba chanja. Bebi wangu, sasa hapa huwa tunaweza tukaishi vizuri. Ah, Ujei akajua kabisa huyu mwanamke ni tamaa, ngoja afanye anavyovifanya, alafu nitamwonyesha show. Mboga imejileta yenyewe hiyo. Akaanza kuleta macheyo ya kujibebisha pale, mwamba anamwangalia tu, akaingia kwenye 18, mwamba akafyatua na kisha akamkurupusha na kumkimbiza kama paka mwizi aliyeiba samaki. Toka, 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 nitakupiga risasi ya kichwa nikusambaratishe ubongo sasa hivi. Ondoka nyumbani kwangu kahaba we. Ole wako siku yoyote ulete hayo matendegu yako katika mlango wa nyumba yangu. Umekufa, yani nakwambia umekufa. Jioni ya leo bwana Ujei.